Sasa siku ya jana mtayarishaji na mwandaaji wa movie hapa Tanzania, namzungumzia Lamata Lea, aliandaa party ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Back to School Party, ambayo ilikuwa ni kama party ya kuenjoy kwa wanafamilia wote wa Lamata Village, ambapo alialika wadau mbalimbali wa sanaa wakiwemo wachekeshaji, content creators, wanamuziki na mastaa wengine kibao. Na haya ni baadhi ya matukio ambayo yalitokea kwenye party hiyo, na bila kukupotezea muda ni kuache uyatazame kwa wakati wako. Big time. Ukisoma comment utakuja kugundua kwamba watu wengi sana wanashangaa kwamba Juma Lokole kajifunzia wapi tena kucheza jamani, lakini ndio hivyo. Juma Lokole before kwenye haya mambo ya social media and stuff like that alikuwa ni bonge moja la dansa. So moja kati ya watu wengine pia ambao walisherehesha siku hiyo na kuipamba kwa uzuri na matari ni pamoja na Mama Amina. Ni moja kati ya watu ambao walikuwa na vibe sana siku hiyo. Nadhani unaweza kumuona hapo namna ambavyo anayarudi and stuff like that, lakini pia Paula pamoja na mama yake, man, ni moja kati ya watu ambao pia waliua sana usiku huo. Hebu watazame kidogo hapa.
Nothing can replace it. Call the radio if you just can't be without you, baby. I can't be without you, baby.
So unaweza ukaona namna gani ambavyo Lamata Lea wa Jua Kali, namna ambavyo amejipanga mwaka huu wa 2026 kufanya mapinduzi kwenye kiwanda cha movie. Kwanza picha linaanza, amekuja na hiyo party, lakini pia Disaster anasema kwamba this is half of what I have in my arsenal, yani kwamba hii ni nusu tu ya vitu ambavyo niko navyo kwenye store yangu ya maangamizi. So ukiwa kama shabiki, ambacho unatakiwa kukifanya ni kutune in na kukaa karibu na peji zetu za mitandao ya kijamii ili kuendelea kupata updates ambazo zinaendelea kuja kupitia platform zote za mitandao ya kijamii. Mimi ni the baddest boy Mbabe Ninja in town, na hii hapa ni Landlord Updates. Kama ndio mara yako ya kwanza unakutana na sisi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kwa kufanya hivyo unakuwa umejiunga na familia yetu, lakini pia umekuwa umesupport kazi yetu kwa kiasi kikubwa sana. Big time, bye bye.